Mwambie umpe mzee hapo eh. Haya, karibu baba.
Mheshimiwa Makonda, nashukuru sana Mungu amekuleta hapa. Mimi Rais Mkapa alitoa barua ya kurejeshwa kazini mwaka 2004 halmashauri ya Meru. Hiyo barua TAKUKURU wamefuatilia, wamegundua kweli kuna barua ya kurejeshwa kazini na kulipwa haki zangu zote. Ni miaka 20 imepita sijalipwa haki zangu zote. Nimeongea.
Wapi baba, hapa unaongea huwezi kuwa unatafuta muujiza.
Niweza kweli.
Muujiza tabia yake unajua nini? Hujielezi sana.
Sawa. Nimeongea na kamanda wa TAKUKURU leo asubuhi.
Wapi? Ngoja.
Ndio.
Madai yako yako wapi?
Yako halmashauri ya Meru. Na Ndio, wamesema faili liko Dodoma lakini sija.
Halmashauri ya Meru. Haya, mkurugenzi yuko wapi?
Amekimbilia Dodoma.
Haya, mkurugenzi wa Meru yuko wapi?
Hayupo.
Au afisa utumishi wa Meru yuko wapi? Mkurugenzi yupo? Baba sogea hapo. Haya, mzee wetu. Miaka 20 anawadai.
Marejesho barua iko ofisini na kamanda wa TAKUKURU ameshughulikia, hata asubuhi amesema nije nikuone. Kamanda wa TAKUKURU ameakio barua kwa kurejeshwa kazini ipo ya Rais Mkapa.
Mzee, wewe ndio ongea. Wewe. Tumemwita kutoa majibu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ni kweli huyo alikuwa mtumishi wakati huo, huenda hata mimi Kabla hata mimi sijaajiriwa, lakini alipata masuala ya kiutumishi akashughulikiwa na akakata rufaa, na mwaka 2021 katibu mkuu kiongozi alitoa ruling kwamba yeye alifukuzwa kihalali.
Isogeze microphone.
Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Kamanda wa TAKUKURU yuko hapa, anaomba aulizwe.
Yeye alifukuzwa kihalali.
Nikarudishwa, nikapewa barua ya marejesho iko kwenye faili la utumishi. Huyu mama huyu Zainabu amekimbilia Dodoma ana majibu. Ameomba katibu, amemwambia.
Afisa utumishi yuko wapi?
Katibu wa TAKUKURU ndiye anajua hizo habari zangu, yuko hapa. Mtui yuko hapa. Ndiye ameniambia nije kwako.
Haya, Mtui unaitwa?
Kamanda wa TAKUKURU wa Arumeru yupo.
Mtui
Na katibu tawala. Huyu mtu ni mwongo aliyekuja hapa ndio kuweko ndani.
Mtui njoo tutue.
Yuko Mtui.
Mtui yuko wapi? Haya, Mtui anakuja huyu hapa. CCM oye! Mtui oye! Haya, Mtui tuambie.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naomba na mimi nitoe maelezo kidogo. Ni kweli kabisa huyu alikuwa ni mwalimu katika moja ya shule za msingi katika halmashauri ya Meru, na ni kweli kabisa kwamba alichukuliwa hatua za kinidhamu na ilibainika kwamba amekosea na ikathibitika kweli amekosea na alichukuliwa hatua za kufukuzwa kazi. Kwa hiyo hichi anachokisema ni moja ya vitu ambavyo huwa hapendi kuvielewa, akiambiwa kwamba zipo taratibu zilifuatwa na ni kweli amefukuzwa kazi. Kwa hiyo ile analolisema halina ukweli wowote.
Haya, mtu ikakuacha. Huo, chukua microphone, wewe mpe.
Huyu mtu ni mwongo. Naomba hivi mheshimiwa, hiyo barua ya kufukuzwa kazi nipewe na mtaagiza nikapewe kesho. Anipe, nitakuletea hata Dodoma. Ukweli nitakalia ndege, nitakuja, nitachangiwa hela. Hiyo barua ya kufukuzwa kazi ni ya uongo. Wamekula mishahara yangu yote na afisa utumishi amekimbia ofisini. Amesema amestaafu kabla ya miaka 3. Afisa elimu ametoroka. Zainabu leo haonekani hapa.
Haya. Mzee wangu. Sawa, mwacheni.
Naomba
Mwacheni. Mambo bwana. Unajua ukiwa na shida wewe ndio unajua maumivu yako, si ndio?
Nisaidia. Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu nisaidie. Umeliwa na hawa. Hawa.
Haya mzee wangu, fanya hivi.
Zainabu amekula Napiga yo. Au nisaidiwe. Au nisaidiwe. Au nisaidiwe. Nakufa. Hakuna msaidizi.
Mzee, sikiliza. Basi sasa mimi namuelekeza. Sikiliza basi. Sasa mzee, pole. Haya, mpatie huyu hapa.
Mpe microphone. Microphone mnapeleka wapi?
Nashukuru mheshimiwa.
Nyoa kina Mtui mnapeleka.